Uhali gani mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo na unaponisikiliza kwa sasa, karibu zaidi katika studio za Mr. Mbega Production. Another day, another time. Kwa pamoja tunasikilizana katika Ndoa ya Makubaliano. Hatua ifuatayo ni ya 17. Asanteni sana mashabiki zangu wale wote ambao mnafuatilia na kutazama hadithi nzuri zenye kupendeza kutokezea katika idara za Mr. Mbega Production. Tunaendelea mbele pale pale tulipoishia, tukaendelee na kujua kipi ambacho kitakwenda kutokezea. Karibuni.
Mulai tak berima. Ruas ruang hampa.
Kamu cinta sama dia?
Ilikuwa ni hapa mpenzi mtazamaji, Bian anamuuliza Sara anampenda Aldi au amekubali tu kuolewa na yeye pia aonekane yuko ndoani.
Aku bisa belajar.
Atajifunza kupenda. Do, hatari. Machozi yanamtiririka, anaitwa Sara.
Sara.
Sara. Anamuita kwa jina lake na anasema asante sana kwa hayo maamuzi.
Sama-sama.
Haina haja katika hilo yeye kusema asante.
Ini makasih doang.
Sasa vipi, mgeni aumpatie angalau maji kikombe? Amkaribishi mgeni, mgeni anatazama picha tu za ukutani. Imekwaje kwaje, au angalau tambi za moto moto. Ale ampikie, ni mpishi mzuri Bian. Sara anasema kama vipi amkaribishe basi.
Dengan senang hati.
Sawa, hamna tatizo katika hilo, atamwandalia. Akayatulia, asubirie namna hiyo. Bwana, mambo yamekwisha. Kidume kinashusha pumzi, sio mchezo. Wakati huo tuliona Tari akiandaandaa vitu na bila shaka amekuja kwake, anarejea baada pia kusikiza darasa nzito kwelikweli. Lakini akiwa katika mazingira ya kukaribia na nyumbani kwa mumewe na ni kwake pia, anasikia Sara anasema asante sana kwa mlo wa tambi.
Aku yang thank you. Sial dibikinin.
Hakika ni mpishi special kwelikweli wa international.
Thank you ya.
Asante pia na wewe kwa kushukuru. Bye bwana. Okay, kwa heri. Anaona katika mboni za macho yake, ina maana paka akitoka panya unarukaruka ndani, si ndio? Hii imekaje kaje hii? Machozi yanamtiririka, anahisi da, hakustahiki kuyaona wala kurudi. Anaondoka. Biana anaona Tari, Tari tafadhali.
Aku dulu Tari.
Nisikilize basi Tari, angalau mara moja, nisikilize, nisikilize tafadhali. Tari fungua mlango. Tari, Tari nisikilize basi.
Buka.
Tari fungua mlango bwana. Tari, Tari unakwenda wapi? Anatamani angalau angegeuka the Flash aikimbize gari na ipite akasimame kwa mbele, lakini haiwezekani. Yeye sio superhero, hawezi. Tari anaondoka kwa kulia kweli kweli. Hili limemsononesha, hili limemhuzunisha. Alitegemea atakuta nyumba ina amani waanze upya, lakini ndo kwanza inaonesha Bian hajamsahau Sara. Lakini sio kweli, pale Sara alikuja kuaga, zile ni dhamira tu za maono ya Tari. Anahitaji wasambaratike, anahitaji taraka, anahitaji kila mmoja ashike njia ya kwake. 25 za huyu, 25 za yule, 50 wanazigawana. Hey, namna hiyo. Analia, anahuzunika. Sasa itakuwaje mpenzi mfuatiliaji? Anaitwa Aldi, yuko zake hapa anakoroga algahawa.
Gimana Tari?
Tari yuko wapi?
Assalamualaikum dulu.
Asalamu alaikum kwanza, tusalimiane mwanangu, yuko wapi Tari?
Gua dulu.
Nipe basi angalau hongera. Bwana harusi mtarajiwa. Unajua Tari amempoteza.
Kehilangan Tari.
Yeye kama kampata Sara, lakini ye atambue kampoteza mkewe. Umecheza na moto mwanangu, lazima ukunguze.
Menguntung.
Tafadhali. Yupo katika wakati mbaya.
Tapi jangan buang-buang waktu gue sekarang.
Sitaki nipoteze muda wangu mwanangu, niambie basi Tari yuko wapi?
Gue mohon sama lo.
Nakuomba, nakuomba tafadhali.
Tari sekarang.
Oh, kwa kuwa unajua kuomba, sasa hapo nitakwambia.
Mohon
Gue harus bilang kalau
Sari, Tari, Tari, Tari.
sebenarnya gue nggak tahu.
Mwanangu sijui.
Gue loh.
Au unazengua. Subiri basi. Angalia pa. Ameanza kwa kumtania na kumzengua kidogo. Baadaye alimuonesha wapi alipo Tari. Chap kwa haraka kwelikweli. Ndinga inapaki katika mazingira. Na hakuwa mwingine tena bali ni Bian, anamuita Ami.
Dia kesini.
Oho, jamani jamani. Wewe usinishuti huko. Binti anamkimbia Bian.
Oh, malu Mi.
Anaitwa Ami, nisubirie basi, nahitaji kuzungumza na wewe.
Nggak mau.
Wewe usije kwangu bwana, usije kwangu. Oho, tusigusane bwana. Kaa mbali na mimi. Wewe inakuaje? Usinifuate. Kwa bahati mbaya binti kaanguka maskini. Pole sana. Ami.
Jatuh, hah?
Vipi tena uone kama nimeanguka? Tafadhali nisaidie basi.
Si lo pasti kesini mau nanya soal Tari.
Umekuja kumtafuta Tari eh?
Gua nggak ikut campur.
Sijui mambo yenu wala hayanihusu.
Mi.
Tafadhali zungumza basi na mimi, usinikwepe.
Amat gue.
Si biashara zangu.
Lagian ya ini tuh azab.
Sasa hataki kuingia katika adhabu ambayo haimuhusu. Na kama jambo hilo linamhusu yeye mwenyewe, amekuwa ni mume muovu mwenye kumtesa mkewe, anastahili kuyapata.
Gue salah. Yang tadi. Gue lu
Tafadhali, nampenda kiukweli kweli, nimebadilika.
Gak, gue aja sana.
Sasa mpigane nyinyi, mimi ndo ni hakimu. Wewe ulisikia wapi?
Ya udah nggak lagi Mi, gue jatuh cinta sama
Yeye sio kadhi bwana. Tafadhali, nampenda rafiki yako bwana, huo ndio ukweli.
Mi.
Niambie yuko wapi tafadhali.
Tolongin gue ya.
Naomba kujua wapi alipo Tari, nieleze.
Tari
Tari kwa sasa, Tari yuko zake airport. Airport ya wapi?
Timbuktu.
Timbuktu.
Mi serius dong Mi.
Uko serious kweli Ami?
Awas.
Nakutania bwana. Nakutania kidogo.
Film kan endingnya.
Angalia kama mambo ya filamu watu wanapokimbiliana na wapenzi wao kuwafuata airport.
Ya.
Sasa
Pengadilan agama.
Tari amekwenda mahakamani. Tari amekwenda kwa kadhi kudai talaka. Anaambiwa ukweli na Ami.
Dia mau cerai.
Haya, anahitaji muachane bwana. Ndio lengo la kwenda mahakamani. Hakuna kingine chochote. Asitegemee kama kuna.
Nggak, maksud gue videonya potensi
Sasa hii video yako vipi? Ni kuposti uende viral?
hijaber skater di
Binti aliyovaa hijabu, mwanaume ambaye amefall in love akiomba msamaha.
hapus, gua hapus. Iya, gua hapus.
Futa kabla sijakutwanga ngumi. Ami huyo. Ni upande mwingine tena, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji pia. Biani moja kwa moja anatafuta mahakama aliyoelekea Tari. Foleni kama lote sio mchezo. Itabidi angojee tu na asubirie. Pita mlango wa nyuma kama unahitaji kuelekea mahakamani. Anafuata maelekezo, hatimaye amefika katika pande hizi. Kwa bahati mbaya zaidi mlango umefungwa. Anachungulia ofisini, bila shaka hakuna watu. Amechelewa.
Pak, ini
Samani, vipi watu wa koti wako wapi hapa? Courtroom. Anaambiwa wamefunga muda mchache uliopita, labda ni mapumziko au ndo tena mpaka kesho panapo hai na uzima na majaliwa. Kachoka kweli kweli. Hoi bin Taban Bian.
Mas Bian.
Anasikia sauti Bian. Sauti imemshtua kweli kweli. Amemwona nani mpenzi mtazamaji? Hakuwa mwingine bali ni Tari. Anamuita Tari chap kwa haraka, anafata pale alipo Tari.
Mas mau masukin surat cerai.
Hajui kwa sasa Tari anasema aelekee kwenye mahakama gani. Amehangaika kweli kweli, manake mahakama zipo nyingi.
Ternyata ada pengadilan
Sijui labda aelekee moja kwa moja uelekee wa Jakarta Center, aende East, West, South.
Selatan.
Hajui maskini binti aelekee wapi.
Bingung, Mas.
Amechanganyikiwa kweli kweli, anamweleza Bian.
Gue tiba-tiba overheat, aku harus diemin
Gari yake engine imeoverheat, tairi pancha.
ban mobil ban dulu.
Amechelewa, muda umemwacha.
Mas. Sampai aku telat masuk.
Mpaka faili mpaka sasa hajaliwakilisha, hajalifikisha mahali husika.
Ini kuasa Allah, Tar.
Allah Subhanahu wa Ta'ala hakulipanga hilo jambo, ndio maana sababu zote hizo zimetokezea.
Aku mau malam itu.
Sara alikuja kwa ajili ya kunipa mwaliko wa harusi yake yeye na Aldi, na kuelezea haya kiukweli ukweli.
Sarah datang ke rumah.
Sarah mau nikah sama
Sara anataka kuolewa na Aldi, ilibidi binti ashtuke.
Sarah sama Sarah.
Ya, ndio hivyo alivyozungumza na Sara, hakuwa kwa ubaya.
Ya kalau aku mau ngelanjutin pernikahan aku sama kamu,
Na yeye akamweleza anahitaji kukaa ndoani pamoja na mkeo, japokuwa mwanzo alikataa, lakini ndio hivyo, alhamdulillah, Aldi ameokoa jahazi.
berhasil Tar.
Tari,
Sarah udah ngelepasin aku.
Sara ameshaniacha kwa sasa, ameshaondoka.
Nipo huru, matatizo yote yamepata suluhu.
Persoalan kita selesai. Aku mau kamu balik ke rumah.
Nahitaji uje nyumbani,
Kita mulai lagi.
uanze upya kwa pamoja wakiwa wawili, maisha yaendelee. Tafadhali. Na kuahidi pia atakuwa mume mzuri, mume mtiifu, msikilivu wa kutekeleza yale yote wajibu kwake, na anaahidi kumpatia binti furaha aitakayo, ile aitafutayo, inayomstahiki.
Ini aku jadi suami yang baik. Bikin kamu
Wow. Sasa hizi karatasi alizoziprinti bado kusainiwa labda, au ilikuwaje kuwaje hizi namna hiyo. Anachana Bian. Hakuna.
Ntar dulu.
Oh, subiri.
Kalau buang sampah.
Uchafu tupa sehemu stahiki, asitupe tupe ovyo ovyo. Pale kuna sehemu ya kuwekea takataka. Namna hiyo mpenzi mtazamaji. Mwanamke nadhifu, usafi muhimu. Ndio maana majumba yanang'ara, nguo zinapendeza. Unamwona kidume huko suti imenyoka, kanzu safi na kofia. Tambua yuko nyuma mtu ambaye anayafanya yote hayo. Wana umuhimu sana kweli kweli kwetu sisi. Si unaona Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba Nabii Adam, baadaye alifuata nani? Hawa.
Nggak datang.
Sasa hidi hawakuja hawa siku ya sikukuu, imekuwaje kuwaje? Wazazi wanajiuliza.
Mungkin mereka
Au labda kuna kitu sijui kinaendelea endelea, imekuwaje kuwaje? Sasa hamna anayejua, wote wanakisia kisia tu.
tahu.
Huenda Tari pamoja na Bian kama kuna kaugomvi au wanakisia kisia, wazee wakafanya suluhu.
Kum.
Asalamu alaikum, wanasikia asalamu alaikum.
Lihat dong.
Assalamualaikum.
Oh, wamefika bwana.
Salam.
Walikuwa kwa discuss muda sio mrefu, Biani pamoja na Tari.
Ya, tadi baru datang.
Papa udah datang.
Hakuja naomba msamaha, lakini kwa sasa wanashukuru kwa kuja kwake. Asante katika hilo Bian.
Iya.
Wanasalimiana familia.
Allahumma wa minkum ya, Ma.
Basi Mwenyezi Mungu awakubalie saumu zao walizofunga pamoja na sikukuu kwa ujumla waliosherekea.
Pah. Bawain kue buat Mama.
Na pia ameleta keki. Yeah. Amenunua mke wangu katengeneza, anajiwahi. Biani huyo. Yaani kanunua vitu mke katengeneza. Kwa zawadi ni moja inawakilisha watu wawili.
Lupa.
Nilijua labda ndio hivyo nimewakosa kuwaona tena, labda kumbukumbu zangu zimepotea, nimepata anemia.
Iya.
Hii, we baba we.
Pertama tuh
Wanaita amnesia, sio amenia. Amenia wapi? Amenia ni seli za damu bwana.
Tangan darah.
Ya itu jelas.
Nasemaje wewe una wivu na mimi? Ni anemia bwana.
Udah yuk, udah.
Asachi, angalia kwenye Google. Baba siku zote ni mwenye kukosea lugha za watu.
Tadi aku ngiler.
Yaani ugonjwa ule mtu kupoteza kumbukumbu. Amnesia. Yeye anasema anemia. Hatari sana.
Selamat ya Mas.
Haya, hongera kama zote upande wa Sara.
Nggak bisa datang.
Aldi leo bwana anaoa.
Tante titip salam. Titip selamat.
Terima kasih nanti, Om.
Hongera, hongera, hongera kama zote, hongera.
Selamat ya, Aldi.
Aldi hongera, hongera yako bwana.
Selamat ya, Sarah.
Amekuja tayari anampa hongera Sara. Da, maisha bwana, maisha. Tunaondoka hapo ulimwenguni lakini anatufunza mengi sana. Hatimaye leo tayari wa kumpa hongera Sara. Sara anapokea hongera. Huko nyuma alipotoka tukutegemea hili. Amekuja yule ambaye alihisi atakuwa ni mumewe, lakini hatupangi sisi, tunapangiwa. Hongera sana Sara. Baada ya hapo mke kachukua na mumeo anaondoka. Ah, okay, ananitambia wewe uweze kunitambia. Tulia. Ninayo kwangu. Wewe koma wewe, tuheshimiane. Katoa mkono. Inakaje kaje? Eti mpenzi, kuna ndoa pale au kuna ndoana?
Yang bener capek
Anavuliwa samaki. Mimi hapana kujua mpenzi mtazamaji, tukutane katika episodi zijazo tuweze kufahamu yajayo ni yapi ndani ya ndoa ya makubaliano.
punya cucu.
Mimi naitwa The Real Deal.
Udah si tanaman ini.
Kamu itu unik, kamu main skateboard dan kamu berhijab. Banyak loh yang suka. Boleh ya saya interview kamu?
Balas dendam.
Enggak. Kesepakatan pernikahan.
Sepatu pernikahan.
Kesepakatan pernikahan part 2.
Cinta itu pasti nyata, yang nyata itu rasa